Kwenye kibali hapo, maana mimi najiuliza
Yes.
mtu analipia sasa hivi ni shilingi 50,000 ili apate kibali ya kwenda kuandaa.
Yes.
Sasa bodi inamsaidia nini baada ya kutoa hiyo 50,000 ya kibali? Maana kuna shughuli zingine anaenda kufanya. Banyi hasa mnachomsaidia kwenye ile 50,000 ya kibali ni nini?
Kabisa. Kabisa. Ile kwanza tunamtambua kwa sababu tunajua kwamba sasa huyu ni mtu ambaye ni Mtanzania halali, hata kama ni raia wa nje naye ana fee zake, ana tozo zake, lakini tunaona kwamba huyu ni mtu halali ambaye amepata kile kibali. Tukishampa kile kibali kwa sababu katika maombi yake tunaangalia nature ya kazi yake anayokwenda kufanya. Tunaona kwamba huyu pengine haya mazingira anayokwenda kufanya yanahitaji nguvu ya ziada. Tunamwandikia na barua ya kumtambulisha katika lile eneo. Lakini pia tunatoa vitambulisho, na hii pia ningependa pia wadau wangu pia nitumie nafasi hii kuwasisitiza, kwa sababu wengi wamekuwa wanapata tabu, anafika huko anajitambulisha, mimi msanii, nani anakujua? Lakini una kitambulisho ambacho kina nembo ya bibi na bwana kutoka serikalini, ina maana serikali inakutambua.
Bwana.
Hapa una kibali, hapo na barua ya kuongeza uzito, nani atakusumbua? Hakuna atakaye kusumbua. Lakini tunachokifanya ni kwamba tukishakupa kile kibali, kwa mfano unasema kwamba mimi nataka kwenda kuigiza katika vituo vya polisi, kwa mfano zipo hizo sini za aina hiyo.
Ni kweli.
Haimaanishi wewe unafika pale sasa umeshafika una kibali, piga askari, toa nje, unaanza kuigiza. Hapana, kile kinakutambulisha katika lile eneo. So ukifika pale nao watakupa taratibu zao.
Taratibu zao,
Sasa nikirudi katika hoja ambayo imekuwa inazunguka mitandaoni, kwenda kurekodi mbugani, sisi tumemtambulisha TANAPA sababu TANAPA ndio wanasimamia hizi mbuga. Of course kuna mashirika mengi, kuna mamlaka, kuna KINAPA, kuna Ngorongoro, vitu kama hivyo.
mamlaka nyingi.
Sisi kazi yetu ni kwamba tumeshamtambulisha pale. Sasa akifika pale wale nao wana taratibu zao, ambapo huko sasa mimi siwezi nikaingie, sihusiki mimi kwamba nimeshamtambulisha, jamaa huyu ni mdau wangu, namtambua, kibali hiki, ana kitambulisho, barua hii na namba zangu za simu ni hizi, kama mna lolote mnaweza mkanipigia simu.
Au hahusiki.
Sasa akifika pale anakutana na taratibu zingine. Kule ningependa mumpate mtu wa TANAPA aongelee sasa kule. Mimi singependa kuingia kule kwamba niongelee kitu gani.